Pengo la Mayele tayari ishazibwa.
Nakwambiaje? Yanga ni sawasawa umepanda mikorosho 1000, kila mkorosho umezaa zaidi ya bilioni 1. Sawa, lakini kila korosho ina thamani yake. Ndio da Yanga Afrika. Yaani pale kila mchezaji ni mtamu kama kisheti. Sasa utafananisha mchezaji, kuna mchezaji pa kumvalisha kwa kumtoa Simba Sports Club mvalisha na dawa mchezaji wa Yanga Afrika. Nani?
Mchezaji wa Simba hawezi kupata nafasi Young Africans.
Ni nani? Yule jana kwa jigonga gonga miguu. Yule jana jigonga gonga miguu, sijui kalala guest yule, haijulikani kalala wapi yule. Maana miguu yeye mwenyewe anaanza kuanguka anguka kaka mbale ambaye kaekewa uchungu. Kwa hiyo Dube amefikiria kaona huku mimi hapana. Kwani hawajamtaka? Swali mtaka na amepiga kelele sana, maandishi yako mengi, lakini je, amemwona yuko wapi? Hata yule Faisal. Hapa alipo je Faisal kila kikaa halali unajua anaiwaza Yanga. Anaiwaza Yanga na anajua kabisa sehemu ya kwenda ya kupata burudani, ya kupata kunyanyua makwapa mara kwa mara da Yanga Afrika. Hakuna timu nyingine Tanzania. Mimi hapa.
Kwa hiyo sasa hivi Young Africans ukiitupa pale mbele unaifanisha timu gani pale Ulaya?
Kwa Ulaya yani naweza kusema Madrid ipo, Barcelona ipo. Yaani mwa timu gani? Yaani kwa timu za Ulaya zote tukitupa tu na Yanga Afrika mpira unapigika. Lakini sasa wewe mchukue Simba Sports Club utamcheza nani? Labda akacheze na Mbao kwa Mtwara huko.
Ba ipo lakini.
Labda ndo akacheze na Mbao. Sawa, Simba sasa mchezo wake wa kucheza nayo nani? Zaidi ya Mbao, sawa, Singida, sawa, Mbeya Kwanza, akacheza na nani? Lakini Yanga Afrika mpigie mahesabu ya mbele, sio ya hapa Tanzania sasa hivi. Sawa, yule ni matawi mengine. Sawa, uongozi kwanza, kuanzia uongozi mpaka washabiki mpaka wachezaji wamejizatiti. Wewe umeona jana watu walivyojaa nyomi.
Unaona?
Mpira wa kwao lakini sasa tumejaza. Jiulize kwa nini?
Umeenda kuwapa support.
Tumewapa support, tumewashangilia, lakini wenyewe hawajielewi. Sawa, sasa tuwafa na yule kocha sikufichi. Nasema mama yangu yule kocha kama angepewa dakika 3 tu za nyongeza, goli lingirudi lile. Kweli nakwambia.
Ile ndio Premier League kuu lakini.
Nakwambia ile goli lingirudi. Pale hakuna timu, pale kuna matatizo tu pale. Kama ni miogo ishakaa zaidi ya miaka 30 chini, kwa hiyo ishakuwa ndani na mabua. Mwasa mwogo ukiwa na mabua nafikiri una ladha. Mwogo ukiwa na mabua huna ladha. Ndio jinsi ilivyo Simba Sports Club. Sawa. Sasa hivi hakuna mshabiki wa Simba hapa hamna atajitokeza kusamea anaipenda Simba, atakwambia Simba kala. Wewe si umeona hata kwenye mitandao? Nani aliyosifia Simba?
Kwa sasa hivi ni muda wenu wa kutamba.
Sio muda wa kutamba, ni muda wa kufurahia. Kila hatua moja hadi hatua nyingine. Makolo sasa hivi hawana shughuli ya kucheza. Wakakaa wakacheza na watoto zao nyumbani. Sio kwa mpira.
Kuja kuangalia performance ya Boka. Unaona Kibabage anakuwa atapata wakati mgumu sana kwa Shadrack Boka.
Kibabage hawezi kupata wakati mgumu, ndio maana nakwambiaje, Yanga Afrika ni chuo. Sawa? Chuo akimchagui mwanafunzi wa kumfundisha. Sawa? Kila mwanafunzi ana haki zake za msingi darasani. Sawa? Kibabage ana nafasi yake, Boka ana nafasi yake. Sawa? Kwa hiyo wale wote ni wachezaji, ni wazuri. Ndio maana sisi tunavyosajili, huyu akiwa na mapungufu kwa siku ile basi kaa wewe. Sawa? Na binadamu sio kila siku unaamka ukiwa uko sawa. Kuna siku kidogo mwili unakataa. Kwa hiyo tunajua leo huyu mwili umemkataa huyu. Na mpira wetu unahitaji Bundesliga. Kaa Kibabage.
Kwa kosi pana la Young Africans.
Nasema kwanza yule Boka umemwona? Yule ni mtu. Yule mayo sio mtu, yule katika mtu yule kapitiliza, yule ni jini. Yule ni jini. Kama kuna mshabiki wa Simba asema Boka mbaya ajitokeze. Kama kuna mtu kabisa na akili zake timamu, mshabiki wa Simba asema bwana Boka si mchezaji atoke hapa. Sawa.
Watu walisema kuwa Boka alicheza mchezo mmoja akapata injury, wakasema pancha ile.
Simuona lakini yule Lomalisa, yani simuona Lomalisa ametoka. Yule aliyoingia. Ule mpira kwanza kiuleta upo hapa. Sawa. Ala, yule mtoto si nisemeje jamani? Mungu huyu. Yule mtoto Mungu huyu tumwache, Mungu anatengeneza, Mungu anaumba. Sawa, yule mtoto kamtengeneza na kamuumba na kampa maua yake. Tumwache yale maua yake. Na hapa ndo Dar es Salaam. Yule mtoto mpaka sasa hivi kashapa Land Cruiser uje atembelee uje. Haya. Jana engineer anamwambia bwana njoo chukue mzigo hapo tembelee kijana. Wewe upaswe kutembelea ST wewe. Kazi kubwa. Land Cruiser milioni 100 ngapi unafikiri? Mia ngapi? Sio mtu ufanye kazi kubwa mshahara mdogo. No, yule anafanya kazi kubwa mshahara mkubwa na gari ya kutembelea kubwa. Hii hapa hiyo. Sawa. Nyumba anaishi Boka umeiona? Nitaje mchezaji wa Simba kama kuna nyumba anaishi kama anavyoishi mchezaji wa Yanga Afrika.
Kwa hiyo nafurahi sana.
Balaa. Nasema Nasemaje? Kama kuna mchezaji yoyote pale Yanga Afrika anaishi kimaskini ajitokeze. Sawa? Huwezi kumkuta. Sawa.
Tukija kwa Aziz Ki, Hamisa Mobeto kasaidia, manake kila game ana score.
Nakwambiaje? Ujue unaniuliza maswali mengine ya uchokozi. Ndugu Yanga Afrika ni sawa sawa umemtaja jini ambaye anakaa chini ya ardhi ya bahari. Sawa? Akitokea duniani hapa amekuja kwa kazi moja. Ndio sawa sawa na mchezaji wa Yanga Afrika. Yaani akiingia kwenye pichi tu mkwaju.
Kazi ipo.
Kazi ipo, hakuna mbambamba.
Watu walisema oh, Mobeto akiwepo sijui nini Aziz Ki atashuka kiwango.
Mimi nasemaje? Wao sio wamesema leo kapata mchumba, kapata Hamisa Mobeto, wache waongee, lakini je, wanapokuwepo uwanjani kwenye pichi, Hamisa Mobeto yupo? Hayupo. Pale ameingia.
Kiwango.
Yale maneno tu ya makolo, makolo hajitambui, hawana mawazo na akili. Sasa utasananisha makolo, fananisha wa kwanza waone maongezi yao wanavyoongea. Kwa hiyo sisi haitusumbui. Sawa? Sisi tupo kwa ajili ya soka. Sawa? Na sisi tunatangaza soka letu na tupo kwa ajili ya mipangilio ya soka letu.
Wanasema hayo atapita tu na wenyewe ataingia kwenye kipindi kizuri.
Nani? Nani ataingia kwenye kipindi kizuri?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Angalia kwanza ile neno, ukitaka kujua kwa wao wana maneno, mifano endelevu tunatengeneza sisi. Mifano gani? Ubaya ubwela. Sawa? Je, kafungwa na Yanga kufungwa? Kwa hiyo tatizo limerudi pale pale. Ndio maana nakwambia, yani wao wanaweza kutengeneza neno lakini sisi tunalimalizia kivitendo. Sawa? Sisi tunamalizia kivitendo. Ndio maana nakwambia ubaya ubwela, yani bado tabu yao iko pale pale na kweli umefungwa tena. Sawa?
Hivi tuje hivi kwa kosi hili kweli Vitalo anakufa ngapi?
Nani?
Vitalo.
Vitalo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke salama kwa siku itofikia, siku itompendeza Mungu, lakini naamini kosa kabisa kuanzia 3 kwenda juu.
Mabingwa wale Vitalo.
Nakwambiaje? Sasa hivi kwa hapa bara la Afrika huwezi kutaja timu kubwa zaidi ya Yanga Afrika. Sawa? Haipo. Kwa hiyo yoyote atakuja mbele yetu. Na kusudio sio kusudio tucheze na mtu kwa kumfunga magoli mengi. Kusudio tuchukue mzigo tulete Tanzania. Mama afurahi na waziri wetu jamani. Wanatufanyia mipango mikubwa. Nadhani kama mwenyewe umeona makipindi kile mechi ile makamu wa rais alikuwepo. Sawa. Je, leo mnapoishia hapa viongozi wetu hapo, sisi hatufanyi mambo makubwa. Tunawapa pongezi gani?
Kwa hiyo wajivunie na lazima wajivunie na Young Africa.
Lazima wajivunie na Yanga Afrika kwa ajili ya kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika kuingia Tanzania, na sherehe yake tutatembea mitaa yote hata ya Dar es Salaam hii. Sio Dar es Salaam, mpaka nje ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo jana kajifunga hivi kumbe ajifunga yale magoli manne hivi.
Kajifunga mwenyewe. Neno moja kwa Yanga tumalize.
Neno moja kwa Yanga nasema sisi kama Yanga Afrika naamini timu bora, timu kubwa. Kwa kifupi tushikamane. Tusisikilize maneno ya makolo, ni watu ambaye wasiojua miundombinu ya mchezo. Kusudio letu tuangalie klabu bingwa Afrika kwa ajili ya kuchukua kombe. Wana Yanga tushirikiane, tujaze kwa wingi uwanjani, iwe hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tuungane kwa ajili ya kupambania timu yetu. Hilo ndio kikubwa, na tumpongeze engineer pamoja na viongozi wote wa Yanga Afrika. Mungu awape maisha mema na maisha marefu. Awabariki sana, awape nguvu na awape afya tele.
Shukrani.
Asante, asante, asante.